Hamna shida shehe wangu, naona chakula chenyewe ni kidogo, kwa hiyo kama nitamalizia bajeti hivi.
Bana shehe, ni suna kidogo kidogo shehe. Karibu bwana shehe.
Basi hamna shida, ngoja mimi nikalie mbele ya safari.
Shehe wangu, karibu shehe.
Shehe, asalamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam shehe. Karibu shehe wangu.
Asante sana bwana.
Karibu futuru shehe, tushaandaa.
Shehe, nimekuja kwa ajili ya kuazima tu kitu fulani bwana.
Bana karibu shehe. Zuu.
Nataka niende msikitini bwana.
Njoo mwanangu, wewe njoo mwanangu. Hapana shehe, karibu kwanza tufuturu. Zeni twende baada ya saa 2 msikitini wote kwa pamoja.
Ila nitasalia shehe wangu, nataka nikasalishe mimi ni shehe mkubwa sana msikiti wa jirani hapo bwana.
Hapana shehe. Sawa shehe, nafahamu shehe wangu eh.
Kwa hiyo sasa hapo mambo ya futari baadaye, ngoja kwanza nikapambane niwaswalishe kidogo.
It is finished.
Shehe, hili ni jambo la muhimu shehe wangu. Usiache kufuturu shehe, ni muhimu. Saa 12 ishafika sasa shehe. Ni jambo la muhimu shehe, ni lazima uweze kufutari kwanza shehe wangu.
Basi hamna shida shehe wangu, nisije nikakataa iftari ukaniona labda shehe wa namna gani huyu.
Ndio shehe wangu. Karibu shehe wangu.
Basi ngoja nitie baraka, sunna wanaita.
Ndio. Kwanza shehe, huu ndio mwezi wenyewe sasa, mwezi wa kufunga shehe wangu.
Asante sana. Asante sana shehe wangu.
Naam. Karibu shehe wangu. Shehe, kwa kuwa leo ni mgeni shehe wangu, tupige dua bwana tuweze kula. Tuwe kufutari kwa amani kabisa shehe wangu.
Shehe wangu, suala nilizobaki nazo ni kwa ajili ya kwenda kusalia pale msikitini. Naomba nikuachie hilo jukumu shehe wangu.
Shehe, unajua mgeni anapokuja katika nyumba ni jambo la heri na ni jambo zuri. Kwa hiyo unapoweza kupiga dua wewe ni mgeni bwana, tunakula kwa furaha, dua imepigwa na mgeni. Shehe.
Shehe, na tuswalie leo maana kila siku baba huwa ndo alikuwa anaswalia.
Ndio shehe wangu. Shehe, pige dua shehe.
It is finished.
Pige dua shehe. Mgeni anapopiga dua katika nyumba aloifikia ni jambo la heri na ni jambo jema pia mbele ya Mwenyezi Mungu.
Hamna shida shehe wangu, ngoja tuombe dua kidogo.
Naam. Naam shehe.
Tuombe. Mungu Baba, naomba ukapate kubariki chakula hiki kilichoko mbele yetu, kikatusaidie, kikatujenge, kikatupe nguvu, na pale ambapo wamekoa wakapate kuzidishiwa.
It is finished.
Mungu Baba wa mbinguni, nyoosha mkono wako katika chakula hiki. Mungu Baba, Yesu, naomba usaidie, saidia Mungu, ukabariki chakula hiki. Amen.
Shehe, samahani, lakini si jambo baya pia, ila ulikosea kujiproud kwa kusema kwamba wewe ni ustazi mkubwa. Ungesema tu ningeweza kukuelewa shehe wangu. Ningeweza kukuelewa kwa sababu hiki ni chakula tu shehe.
Hamna shida, nilipitiwa.
Ni jambo la kuzungumza shehe, usitumie vazi kwa sababu ya chakula. Hiki ni chakula.
It is finished.
Tunakula sote kwa pamoja. Hatuwezi tukatengana kwa sababu ya chakula. Hapana shehe. Hata kama nikamwona mtu leo hapo anapita anaelekea kanisani, anaondoka kanisani, inawezekana kumuita hapa pia akapata futari. Wala hakuna utenganifu wowote shehe. Unakosea kutumia vazi kwa sababu ya chakula shehe.
Sawa shehe,
Alafu unadanganya pia shehe.
hamna shida shehe wangu.
Aya, basi haina shida shehe, tuendelee tu. Nilikuwa nakupa elimu tu shehe.
Haya, tule kwa amani shehe wangu.
Karibu tuendelee, haina shida. Ila ni elimu tu nilikuwa nikikupa. Ndio. Tuendelee shehe wangu.
Shehe, karibu bwana shehe, usi nani bwana, usiende, karibu tufuru. Hiki hiki shehe, tunafuturu wote kwa pamoja shehe.
Hamna shida shehe wangu, nashukuru sana. Chakula chenyewe kwanza ni kidogo sana.
Hapana shehe, chakula kimejaa ndani, kipo chakula cha kutosha shehe.
Basi ngoja mimi nikalie nyumbani.
Shehe mkuu. Wewe shehe mkuu wa kata bwana, kula hapa hapa.
Hapana, naenda kulia nyumbani hata
Kula hapa hapa. Wewe ni shehe mkuu wa kata bwana.
na mimi nina familia bwana, naenda kulia nyumbani.
Kula hapa hapa. Kwani kuna tatizo gani? Kula hapa hapa.
Na katoto kanoko, shehe mkuu, shehe mkuu nini sasa? Shehe mkuu, shehe mkuu. Shehe mkuu.
Shehe mkuu. Shehe mkuu wa kata, njoo tule hapa.